Perfect. Hi guys. Kwa jina ninaitwa Monalisa Lizzy Rwechungura na huyu ni mume wangu
Godfrey Rwechungura.
anaitwa Godfrey Kaizirege Rwechungura. Jamani, ndo my king, my darling, my knight, my love. And this is our love story. Baby, unakumbuka tulivyokutana?
Yeah. Yeah.
How do you remember?
Okay, ilikuwa hivi. Sio? Mimi nilikuwa napenda ku peruse peruse online nini, Facebook nini, Twitter, wapi wapi. Napita pita tu kwenye pita zangu natafuta kazi. Nikakutana na Piskal moja. Piskali moja. Mweupe mweupe hivi, sio mweupe mweusi mweusi. Ka bob weave, blue dress, majagla jagla. Nika press hivi Facebook ni follow au request friend.
Request.
Unaona eh? Request yangu ikaenda. Anyway, nilikuwa sina bando nyingi nikazima, nikapotezea.
Ukapoteza.
Kaenda zangu kwenye mishemishe hivi. Nafikiri baada ya kama siku hivi, siku awe tu, si jamani, niseme au nasema wewe?
Siku tu. Lie. Sema.
Okay.
Sema.
Baada ya siku hivi nikakuta message.
No. Ikutokea hivyo kwa sababu I remember. Kwanza mimi hata Facebook request siangaliage because unajua Facebook is outdated. Well, I don't know kama iko outdated kiasi hicho, but
Sasa mbona unadharau mtandao? Si ndio uliokusaidia lakini.
no, unajua kuna kipindi Facebook unakuta una marafiki kibao elfu ngapi, it just didn't make sense.
Yeah.
Anyway, kipindi hicho tulikuwa ndani Instagram imeshaanza. Anyway, we were on to the next. Facebook ilikuwa mimi siangalii request kiasi hicho. Anyway, I don't know what happened hiyo siku nikaangalia request. Nakumbuka picha niliona mtu amevaa koti, suti. Before umesahau. Eh?
Nijikok.
I remember. And then I never respond to nanili request.
But
Anyway, but ndo nasema kuna Mungu hapo. No, nikakubali urafiki. Anyway, nikaanza ulikuwa kweli active kwenye kupost. But I also went through your profile. Kuna siku nikaona umepost clipboard kwenye car seat.
Clapper.
Yes, clapper sijui ile pop cut. Yes, nakumbuka kipindi hicho pia I was also looking for a production team. Kwa hiyo nikasema unaona ambavyo nanili Mungu amtupi mja wake. So then nikasema ngoja nimcheck you kaka. I went through your DMs, I mean your profile. Nikasema ngoja nikuandikia message.
And my DMs.
I didn't go through your And then I sent you a DM. Hi, do you do production? Nakumbuka. That's how it started.
Sasa hapo nimedanganya wapi? Mimi sikuona yote hayo, sijui umeona clapperboard, sijui nini.
Wewe ulikuwa unatafuta piskali, mimi nilikuwa natafuta kazi.
Mimi
Nilikuwa niko kimaukoro zaidi.
nilikuwa ni friend request. Kwa hiyo baada ya hapo kuna message ya kushangaza kwa sababu Piskali yule yule kwenye icon lakini haongelei upiskali. Anasema, oh, sijui production unafanya sijui, anyways, mshiko mshiko. Piskali na mshiko juu juu fresh.
You do.
Kaingia. Kajibu ndio Piskali nafanya mambo production, ukasema bei, nikasema hiyo labda tukutane tujadili. Kubadilishana namba I think.
We were supposed to meet. Tulibidi tukutane. Ulikuwa unatoka safarini kutoka Dodoma. Nakumbuka nilikuwa kuuliza nataka kufanya production ya hichi na hichi na hichi, shilingi ngapi? Ukaniambia tukutane kwanza.
Yeah.
And then nilikuwa niko ofisini. Ukaniambia tukutane hiyo jioni. Then hatukuweza kukutana hiyo jioni, ilikuwa ni Ijumaa. And then we were supposed to meet the next day ambapo ilikuwa ni Jumamosi. Mimi hapa nikawa nimepata uvivu kutoka, unakumbuka?
Uvivu.
Nilikuwa nije ofisini kwako kweli. Nikuje nikapata uvivu nikakuuliza uko wapi?
Na nilikusubiri sana.
Really ulikuwa unanisubiri, yes. Lakini kumbuka mimi naishi Mbezi kipindi hicho.
Mimi mwenyewe kwa naishi Mbezi.
Ukaniambia yes, ukaniambia wewe mwenyewe unaishi Mbezi.
No focus. Mimi niko focus mwana. Yaani wewe.
Ukaniambia unaishi Mbezi, tukakutanaga bar. What's that bar called?
Naona sasa.
Hapa.
Naona sasa.
No, kweli it is my fault. Lakini ilikuwa ni bar Shekina, but you can't call it a bar, ni kama restaurant.
Shekina Garden. Na ni karibu na kwako. Yaani nikuja nyumbani, ni karibu na kwako.
Sio nyumbani, please. Mamangu akasikia mambo, mama hakuja nyumbani. Tulikutana Shekina. Anyway, tulipokutana Shekina.
Ukaagiza kilo 2 za mbuzi. Nakumbuka. Zako mwenyewe, si ndio? Ama?
Kwani kuniaibisha mbele za watu?
Sema ukweli, lakini sema ukweli. Tukumbuke nilivyokuwa mkarimu tangu siku.
Nilikukuta kwanza unakunywa maji, mpole kama sio wewe.
Hey! Proper guy.
Jamani nimefika hapa, nimevaa shati ya jeans nakwambia na suruali ya namna hii, nikafika hi.
Kibiashara zaidi.
Habari kadada, nakunywa tu maji, gentleman proper proper. Baada ya lisali moja tunatupia wote. No, but ile siku tulivyokutana, I don't even think tuliongelea kazi muda mrefu hivyo.
Ulikataa. Mimi nilikuwa kile nikiongelea kazi wewe jamani handsome.
Uliona Piskali ukachanganyikiwa, lakini
No, Pascal, mimi sikutania, sikudanganya. Lakini wewe ulikakataa kuongea biashara, nikajua ongeza kilo ya mbuzi, ukaongeza.
tuliongea biashara kidogo, but the most of it was about maisha. Jamani, unafanya hichi, unafanya nini, maisha hivi ni vile. And then atukula pale bwana, kulikuwa kuna chimbo moja linauza nyama, unakumbuka?
Oh yeah.
Alafu unajua sio sawa eh? Kumzoea mtu hivyo siku ya kwanza is not right. Lakini anyway, nika suggest twende tukale nyama wiki kijiweni. Basi tulivyokuwa tunaondoka pale ukawa una pancha. Unakumbuka?
Tulikuwa tunaondoka Shekina.
Yes, tulikuwa tunaondoka Shekina. Wewe you couldn't go where we were going because you had a flat tire.
Nikakwambia wewe nenda tu.
Yes, na jinsi ambavyo Monlini mkarimu.
Ukakataa kwenda, ukageuza, ukanifuata, ukasema tukabadilishe tairi.
Kwanza wewe nadhani hukujua una pancha because tulivyokuwa tunaenda barabarani pale kwenye taa ndo ukaniambia mimi na flat tire naingia hapa petrol station kupaki it, fix my tire, kwa hiyo wewe endelea tu, mimi I can't come.
Ukageuza.
Ndo nikakufuata na mimi petrol station.
Ah, ulipambana, ulipambana sana. Ulipambana sana Piskali.
Ni mkarimu bwana. Anyways, nakumbuka nikakupakia na tairi lako kwenye gari.
Ulipambana sana.
Tulishindwa kutengeneza tairi pale. Ikabidi tuende Tanki Bovu. Tukatengeneza tairi tukarudi. Tukaenda kwenye minofu.
Ukaning'ang'ania bado ambaye Twende kula tena nyama na nini.
Tulikuwa kwenye tukaenda kwenye.
Nikasema jamani, natekwa hivi hivi.
And that's how it started.
Yeah.
Yeah, sasa hivi miaka mingapi imepita?
10, 10, 10.
10 years. Unahitaji 10 years. Silver, golden, bronze?
Jubilee. Sijui. Bronze au silver. Sijui.
I have no idea.
Sijui hata.
10.
Yeah, that was the story. And then from there it's been ndio hivyo mpaka leo. Watoto kibao, makelele mengi nyumbani, silali, sipumziki, nateswa, nalishwa tu chakula kizuri.
Watoto watatu tu jamani.
Mimi nateseka tu.
Ndio maisha uliochagua, ndio maisha ya ndoa, unatakaje sasa?
True story. But it's beautiful, it's beautiful.
Yeah. Yeah. Maisha ya ukapera yameisha sasa hivi.
Miaka 10 sija kapera.
You have a new mom. Unakumbuka kanisani tulivyoambiwa? Mwenza wako ndo firstborn wako.
Lakini sio first born wangu mimi. Wewe sio first.
Mimi ni last.
Hey, wewe last born. Wewe? Last born.
Firstborn unajua anapewaga majukumu sana, last born anadekezwaga, so last born.
Ndio ulivyo.
Firstborn.
Hivi wewe ulijuaje kwamba mimi ndio the one, you know? The one, the one. Like what nini kilikuwa kinapita akilini mpaka to the wedding, to the marriage, to the kids. Like what? Nini kilikuwa?
What happened?
What happened? What did happen?
Okay. I would say kwanza, this is a relationship for me, it's a very special relationship because sijawahi kuwa na relationship kama hii, because first and foremost you became my best friend instantly. Si unanielewa? We clicked from jump. Unakumbuka from the first day we met? We had drinks, tukaenda kula, sio ya mambo ya kusaidiana panja. Yes, and then so like I said, it's like chemistry, nikwambieje? Ni kama PC mkono huu na mkono huu vikakutana, and then it just happens like that. So you became my best friend and nothing was forced, unanielewa? And then ulikuwa unaelewa humor yangu, unajua ukichaa wangu uliuelewa, eh? Na wewe ulikuwa ni kichaa mwenzangu, ulielewa ukichaa wangu and you were able to match my kichaa because yeah, a lot of craziness has happened.
Ni kichasa.
So that's how I knew you were the one. Instant best friend. There was chemistry. And then kuna jinsi fulani unajua, unajua wanawake tuna kitu kinaitwa intuition, eh?
Yeah.
So you know this is my person. Kama vile nafsi inakwambia you are at peace.
Yeah.
That's how I knew you were the one.
Yeah.
Na madekezo pia.
Makes sense, makes sense. Kwa sababu mimi nakumbuka tangu siku ya kwanza ulianza kudeka. Najua nikajua tu nafasi yangu lazima iwe kwa huyu mtu. Ulianza kudeka, unalialia nini fresh tup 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 njaa.
Njaa.
Unaona siku ya kwanza njaa nikakulisha. Kwa hiyo mimi nikajua, alafu sasa isitoshe
Alafu nilivutana nawe nilikuwa really nilikuwaga mimi sio size. I think nimeongezeka dress sizes kama 3 4.
na hata urefu kwa hivyo ulikuwa mdogo sana bado.
Hapana, then kwa sababu nilikuwa mwembamba zaidi, nilikuwa mrefu zaidi. Ya, unajua kunenepa ndio unazidi kudidimia chini.
Kudidi.
Ya, unavyotanuka unazidi kusink.
Diko inabidi tu invest zaidi, so labda milioni 4 per episode.
Stop, no. No.
Kwa hiyo I mean for me ndio vile vile kwa sababu kuna gestures fulani, kuna vitendo fulani kama ile Pancha, mi I wasn't trying to be funny kwamba nenda. Sitegemeagi mimi mtu kunisaidia. That's not how life works. Tumetoka, we had drinks, we had what, we talk business, yameisha. My night imeend hapa. Nikijisort out, I'm going elsewhere, I'm doing something else, ndo tumekutana. So the gesture ya kufika kwenye eneo la tukio na kugeuka kuja kunifuata, I thought, it made me think differently of you. Nikasema I'd expect rafiki yangu wa miaka 6, kwa sababu hata mshikaji ambaye umekutana naye jana anaweza kuambia okay, poa, nitakusubiri, au tukutane kesho, lakini wewe kurudi kusubiri, tunaenda kwenye punch nakwambia basi wewe nishafika, wewe nenda ukasubiri, ukabeba tairi kichwani. Kwa hiyo for me then the mambo ya best friend na nini akaingia humo ndani, and then also funny enough the mentality zikawa on the same page, mkikaa mkiongea hata malengo ya kimaisha, what you want to do, how you want to get there, and proof of that ni leo hii kama DIKO ukiangalia, it's a well-oiled machine, it's unique, imefanya kazi, lakini hiyo it's because we think alike. Kwa hiyo that's how I knew ndio.
I wanted to add on that kwamba I think our visions aligned in terms of work. Sababu gani? When we met, mi nilikuwa nataka kushoot pilot ya show, a talk show. But talk show ilikuwa ina panel. Unakumbuka nikuja mimi hapa nilikutana na marafiki kibao kama nataka tu na panel hivi na hivi. But then when I came to you with the idea, I feel like wewe ndo ulielewa kuliko kila mtu out of the whole group. And then what had happened is I came into the idea with so many wanting to do it with friends, wakaishia kunigeuka wengine, it didn't end well. Mwisho wa siku tukaishia, tulikuwa watu kama 10 10 na tukabakia mimi na wewe tu. And then it's almost been like a two people team for 10 years now.
For 10 years, yeah.
So I think I'd say that also made me feel you're the one because, like I said, vision wise, especially for work, tuliweza kuelewana. With execution pia ilikuwa iko rahisi kwa sababu we spoke the same language. Tunafanya nini? The goal is this. How do we go about it? Hivi na hivi na hivi. Do we share the same vision? How do you want it to look like? So that made things easy. And you're like, what? Huyu ni mume wangu, kwa sababu hata huyu ni mtu wangu, not about mume wangu. Unajua mume mpaka mtu amweke
Ndio.
kwa sababu hata kipindi when we met, unakumbuka nilikuwa niko employed. And then I think ulinisaidia as much as I made the decision kuacha kazi mwenyewe, and it was very, very abrupt. Unajua na mimi pia I'm very, very emotional. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa ofisini nikaitwa boardroom, client alitaka, tulikuwa tunafanya project moja, client kubwa. Sasa unakuta sometimes unapewa kazi, budget ni ndogo, inabidi watu wa operations waende kuexecute. Sasa wewe kama customer service, it's good na wewe ukiwa pale ili kudeal na mteja, but sometimes the budgets ni ndogo sana, huwezi wewe kwenda. Kwa mimi sikuweza kwenda, ilikuwa inafanyika Mbeya, sikuweza kwenda Mbeya, sikuweza kwenda Arusha, budget ndogo, kwa hiyo kazi haikwenda vizuri, mteja akakasirika. Nikawa nimeitwa hiyo siku boardroom na supervisor wangu, akaniambia mteja amelalamika hujaweza kusafiri hizi sehemu mbili, kwa hiyo anaomba kudeal na mtu mwingine, so we are removing this client from you, tunampa project zake zote huyo mteja, tunamhamishia client service mwingine. Na nakumbuka I had already been wanting kuacha kazi, but ndio hivyo, unajua hujui. Kumbuka ndio nilikuwa ninafanyia kazi ya mambo ya production, let's do a talk show na nini na nini na nini. So I think kipindi hicho tulikuwa tumeshaanza kuongea na sasa kufanya production, tufanye na Blinkview huko kujoin wewe. Kwa hiyo ikanipa hata mimi confidence. Nakumbuka nilivyoambiwa tu hii kazi haipo, those were my last projects. Nikaenda kwenye dawati langu nikaandika barua ya kuacha kazi, nikaisubmit hiyo siku hiyo hiyo.
Kaja ofisini ukaomba kuku mzima,
Baada ya kuandika barua nikaenda kaja ofisini kwako, nakumbuka.
ukaomba kuku mzima, usisahau hiyo.
Naomba ununulie chakula. Nimetoka kuacha kazi, what do I do? Ukaniambia don't worry.
Chukua desk pale, sit down.
Yeah. Ukaniambia njoo, come, we'll work together. Nakumbuka hata hela ambayo nilitegemea watanipa, they didn't give me the same amount. Nikaisha kupata hela ndogo. But I think I wanted to say you added to my confidence, especially in terms of work, yeah, in achieving. So I think that also helps you to know, jamani, huyu ndo mtu wangu, they seem to have my best interests.
Nice.
Yes, so that was good.
Nice.
And then here we are. And then tukaendelea, and this is how you know our vision aligns so much. Tukaanza kudiscuss mambo ya mtoto, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Baada ya miaka michache tukaanza kudiscuss, let's have a baby.
Sasa hivi wako wengi Mona, wako wengi sana, wako wengi na wanaamka mapema.
I know, I know. Wamekuwa wakubwa, there's so many. Basi, that's what people, one thing I don't think people know, all our children are planned, all of them.
Yeah.
Basi, Tukaanza kuhangaika kumtafuta mtoto, mtoto akaja, and then marriage came. Remember that part?
Yeah.
How do you know I'm the one to marry? Because then you know this is your person, but how you know this is the one I need to wife?
Ulikuwa unapika bonge moja la msosi, mona msosi ulikuwa balaa.
Wewe ulikuwa unapendaga Alfredo, unakumbuka kila siku Alfredo, Alfredo.
Nikasema ulikuwa Alfredo kila siku, chicken Alfredo, kuna beef Alfredo, yani kila kitu Alfredo nini.
Nilijishughulisha sana lakini.
No, but really, you carried the household unit because we started cohabitating, mapema kidogo, kuishi pamoja. Kwa you really carried the household unit, so when the child came along, you really held that down. And you stepped up to the plate of a mother, of a
I feel like we were married before we got married.
Exactly. Ambaye ni vigumu kusema hivyo tena, mshenga anaweza kutupiga fine hapo, kwa hiyo tulia. Lakini long story short, it made sense. It made sense na mpaka leo I haven't regretted. I hope I don't regret. I don't think I'll regret, lakini you've stepped up. And for me, the family unit, the support system, unapambana na dunia, lakini ukirudi nyumbani, rudi tena kupambana na mtu mwingine. You come into your unit. I felt that. So basi tukatafuta petepete huko, tukaenda Marangu Marangu na ndani huko, tukaongea ongea Kihaya, tukarudi Dar, tukafunga ndoa pale Mbezi Beach. Tuko hapa leo.
Let me tell you a funny story, okay? Kipindi Godfrey anataka kunioa, ameshaniambia mtoto anakuja nini, we're getting married. Na nikasema Monli kujiongeza, huyu baba sitaki akosee katika swala zima ya nini. Nikaenda kusaka ninachotaka, nikatafuta wa kukitengeneza, nikatafuta bei, nikampelekea baba namna hiyo, mme wangu.
Naomba useme ulileta invoice, uliandika invoice yako,
Kwa kweli nilileta picha, nikaleta na invoice.
sio ya Sonara, yako wewe.
Sasa
Monli Rings. Leta invoice, hii naomba ulipe hapa na hapa.
hiyo, nikaleta invoice yangu, nikampa baba, na kwa kweli alicomply. But that was beautiful. I got the ring I wanted.
Is it? Nataka ku upgrade it. Unamsikia?
Yeah, eventually jamani.
Hamna hiyo budget, hamna.
Wale watoto jamani, Godfrey umeona walivyo wengi?
Hamna, nimeongea na wahasibu huko, hamna hiyo budget.
Umeona walivyo na vichwa vikubwa?
Kwanza tunaiomba hiyo tukaitafutie soko. Yeah.
No.
But basically I think that's it. I mean, in terms of wewe kuwa the one, mpaka marriage, mpaka nini, for me it was a step by step thing, lakini it all made sense. Na mpaka leo it makes sense. Kumbuka you have ups and downs, but even those make sense, because you bounce back and mna build.
True.
Yeah, I think.
Yep. So, mi nataka uniambie, what are your best moments? What is something that I've done for you that you feel is one of the best things I've done for you?
Okay. Ipo nyingi nyingi kidogo, lakini
Uh-huh.
I grew up in boarding school. Mi maisha yangu nilikulia boarding mapema sana sana. Kwa hiyo birthdays nanikuta niko shule, hata ambazo nilizokuwa nyumbani, it's a very small thing, keki kadogo, mambo yameenda. Unajua by the time nakuja kukua nyumbani, yani nimemaliza chuo, mtu mzima sasa, party ya nini per se, just blow the cake, mtu anaendelea. Wewe ukawa mtu wa kwanza, ukatafuta marafiki zangu,
Mm-hmm.
ukatafuta watu wangu wa karibu, ukafanya shopping uliofanya. I don't know what, I really sikujua. You bought all my favorite drinks, vinywaji vyangu vyote vile. Keki no, ulinunua keki, vyakula ukapika. Ulichofanya mimi ukanidanganya, njoo, njoo, just njoo home leo. Nikamwambia kuna nini sasa hivi mapema hivi, njoo home. Hapo tuishi wote. Kaja nyumbani kwako nakuta bonge la bash. Na kila mtu wanajua, yani nilikuwa naongea nao wengine mchana wanajua, lakini uli organize to the point of walikuwa hawajui. That was so special for me because you are celebrating my life. Ni kitu ambacho,
Mm.
unless una thamani kwa mtu kiasi hivyo, people really don't.
Mm.
Unajua siku hizi hata watu wanaforce, wanafanya wenyewe birthday party, una throw mwenyewe, unajifanya surprised, I did, kumbe lipa mwenyewe.
Mm.
Mimi that was the gesture, and then connected with that, ulimfanyia pia mamangu hivyo. Unakumbuka you bought the flowers, the cake, ulivyomfanyia mamangu, and who's ever done that for my mom, you know?
Yeah.
So I was like, that was special for me. I thank you.
Oh.
Thank you.
When I was coming up, mimi hapa nilikuwa nakuwa, mama yangu made it a point to celebrate all my birthday. I don't know kuhusu ndugu zangu really. Not kwamba hawajawahi kucelebrate birthday zao, but sikuwa makini sana, but I don't think mwaka wowote umewahi kupita mimi mama yangu hajasherehekea birthday yangu. Even when she could not afford to, kwa kidogo alichoweza, she always made it a point to make my birthday special. And then you know what's funny, baada ya kukua, unajua maishani mama yuko kijijini, mimi niko huko. Iliachaga nilivyokuwa utu uzima, because other than my mom, no one really does it for me. But hichi kile ni kitu ambacho nikakibeba mimi. Birthdays are very special to me. That's why I always make it a point nyumbani, even for the kids na nini. So kipindi kile I was like, oh, huyu kaka, I like him. He's very special. His birthday is coming up. Kwa watu wangu wa karibu, I want him to feel special. So let me have a shindig for him, a small shindig. So nikaanza kufikiria what would he want, anapenda kula nini, anapenda kula nini, watu wake wa karibu ni kina nani. Even during your mom's birthday, mko alikuwa ananiambiaga mama anapenda white roses, anapenda nini. So vitu kama hivyo you take, when you care about someone, you take mental notes. Napenda kitu hichi, unakikumbuka. Napenda kitu hichi, unakikumbuka.
Alafu birthday ya mwaka huu,
Ah, mimi sijai kufeli. Nipo vizuri, najitahidi.
hata kwenye zawadi uko vizuri. It's a dope watch.
Siko hovers. Thank you.
It's nice.
Ah, you know me. That's how we love.
What about your moments wewe?
My moments. For me, the biggest, biggest one would have to be where during watoto wetu, ujauzito na kujifungua, because I feel like that's an area where you thrive at. Clinic zote unakuja na mimi, kuanzia sijui pregnancy test nikwambia na mimba, clinic zote utakuja na mimi. You buy my prenatals. Kwenda kujifungua, we have never, when all our kids are born, hamnaga dada wala nini, it's usually just me and you. So you are there to catch the blood, hold the baby, do this, Godfrey, mshono wangu unisafishe hivi, nigeuze hivi, nisaidie hivi, nifanye hivi. And that is very, very important. Unajua hata, do you see this quote they say, mwanamke mfanye lolote, but how you treat her during pregnancy really, really matters. So it was really, really special because hujawahi kuniacha nikajisikia niko peke yangu ama niko mwenyewe au watoto wangu hawajaliwi au mimi sijaliwi na mwenzangu. I feel it's something except kuwa na tumbo, you've literally walked with me the whole journey during our children's birth, which I think is very, very special and I'm very appreciative.
Thank you. Lakini hata hilo tumbo ni kwa sababu tu sikuwa nakula kama wewe, kwa sababu wewe ulikuwa unakula sana mwana.
Lakini kwa kweli ulikuwa unajitahidi kwa kununulia tu vyakula, nikande miguu, paki gari nitapike,
Sana. Ulinifilisi mwana, ulikuwa unakula sana.
nataka kupumzika, Godfrey shika mtoto.
KFC bucket. Yeah. Bwana balaa sana.
That was really, really sweet. That was really sweet.
But yeah, I mean, mwisho wa siku I didn't grow up seeing, mi sikuona watu wanafanya hivyo, sijui baba zangu, sijui wajomba zangu. But from a slight sense of it, movies zina, kama vile zina hiyo kitu, yani inaruhusi, ipo hiyo mtu ku care about their child from birth, care about the person aliyezaa naye, and especially if it wasn't a mistake.
I think it's something that needs to be made more common. I say this because watu wengi wanashangaga wewe kwenda na mimi hospitali. Very, very, kila mtu anashangaga kwamba how is it niwe na mume wako tu, how is it baba anakuja watoto wakizaliwa, how is it?
Yeah.
It's something naonaga wanaume wengi wanashangaa, what, how?
Sana.
And then wanawake wengi pia wanashangaa, but also naonaga wanawake wengi usually are, you know what, it's very admirable. Hamna mwanamke hata mmoja ambaye asingependa kuwa na mwenzake during the pregnancy and delivery, unaelewa eh? So I think it's something that should be made more common, but that was really dope of you to do.
Yeah, I'd do it again. I would, not I will. I would. This is your yani mi ndo nilikuwa kuwaona sura kwanza ile inajalisha sana.
I'm with you on that. I'm with you on that. Good in the kids. Eh.
Wanijue huyu jamaa ndio atalipa bili zote, ndio ameshaanza kulipa bili. Kwa hiyo nawakazia kwanzia get go.
Mdogo.
Yeah, ndio hivyo.
Yeah,
I do what I need to do. I play my position.
I think you're a good dad.
Thank you.
A good husband.
You're a great mom. Super mom.
I don't know about Superman, but I'll take it.
Take it.
I try my best. Any other moment?
For me.
Yes.
Ah, ulivyomzaa Bree. Kweli kile katoto kazuri kike.
Godfrey. Ubaguzi. Kwani wale wa kiume sio watoto?
Ah, wale fresh haina mbaya. Wale watakoma, lakini kale nani? Thank you for that.
Baby girl.
Thank you for that. That's a My mom, it's my grandma. It's my very special thing.
Very special.
Ndio maana muda wa kulala unafukuzwa kitandani.
Yeah. We mke mwenza, at some point me, I thought I wasn't able to have any daughters. Huh?
I know. I used to tell you that.
Yeah. And then after I had, I feel like, yeah, I'm good with being done with kids.
You're done.
And I didn't say I'm done. But for now, I'm done.
Yes, you are.
I hope I feel the same way in the next few years.
The accountant said you are.
Labda nitazaa yule wa kuzeeka naye Godfrey. Unajua kale kakuzeeka kale wakienda wote boarding, kale kauzeeni kata tu keep busy.
No, nobody. Tuko busy ya kutosha.
Au tubaki tu wenyewe tuanze kukimbizana na nili nyumbani tukiwa watupu. Yeah, watoto wakienda shule tunabakia mimi na wewe, just run around the house butt naked.
Haya.
Okay, let me tell you another moment of mine that I really, really gang gang. Diko.
Diko.
Diko, yes.
Navyokusaidia ku.
Not unavyonisaidia, but even accepting the idea from jump, support is very important. I think you're very, very supportive as a husband, as a business partner. Now, I don't know ulikubalia hizo, ulikubali Diko because you thought it was a good idea or, I'm your girl, I'm your wife. Were we even married when Diko started? I don't even remember. But it was a leap of faith, and look at it now. And you are as much a part of Diko as I am. Sijui unanielewa. Tunafanya kazi pamoja. Even with the recipes, some of them utaniambia, unajua kipindi nasoma huku na huku nilikuwa nakula hichi na hichi, kwa nini usipike hichi na hichi? Au mbona nimeona hichi na hichi, why don't you try this?
Sasa hiyo sio support, huo ni ulafi.
No, it is support because sometimes unajua nayo una jam.
Nakumbuka afu na True.
And pia social media is a cruel place. The internet, eh?
Yeah.
It's a very, very cruel place. Kwa hiyo having someone to use as a crutch inasaidia. So gang gang for that.
Gang. Yeah, Diko first of all was a business, ni business biashara. So lazima kabla ya kukubali niliangalia
Kuna ukoro hapa.
because Diko ya leo ilikuwa Diko ya siku ile. Diko ya wakati ule ilikuwa unataka kupika na visahani vidogo na vinini, dakika siku 30 imeisha. Diko now is a commercial product. Diko now is Diko, it's big. So lazima uwe na maono ya kule. Na ndio maana nasema kuwa compatible, kwa sababu I'm sure ningefanya na mpishi mwingine hata kama ni mkali mchina mnini, I don't know if it would have worked out. Because kuna mida ambayo you need someone ambayo mnaelewana. You catch me, umetoa hela somewhere, una invest hapa for 3 weeks, unapata comments 3.
Yes.
Actually unapata unfollows. You know?
Yes.
Tulihama YouTube actually.
Yes.
It wasn't working, it was, but never giving up. Ndio hivyo, unaamka asubuhi mtu anakuambia sikia, kuna yai la kuchemsha nataka nilipike on screen, vipi? Fresh. Unachukua camera 5D, unaweka lens yako, unaweka juu, unafanya hivi, una shoot. And also, yeah, big up.
So now I want to find out toka kwako.
Yeah.
What is the worst moment? What would you say, kitu gani nilikufanyia au kitu gani tulipitia that was a tumultuous moment, a moment ambayo you would say shook the relationship?
I don't think kunifanyia, but worst, huh? Okay. Baada ya kujifungua na Jean, I'm not a woman, kwa sijui ulikuwa napitia nini, lakini uka close up. Na nakumbuka siku uka close up, tulikuwa tuongee, we were not communicating, there was something wrong. Na ulikuwa hutaki kusema nini, and ukasema unataka kumuona mama yako faster, ilikuwa ya Tanzania, tafuta ticket faster, nikupeleka airport.
Yeah, Tanzania.
Okay, cool, what's going on? Ukaenda Marangu and the newborn baby, my newborn baby, my little, ukasepa. Hata kwenye simu ikawa weird. For me it was hard because sielewi nini kimeendelea, what tumefikaje hapo, huyu nani, ni nini hichi, unajua? Nikawa confused. Being a new, nilikuwa kwenye new space, unajua, na sikuelewa what you were doing. Nikakukasirikia at the end of the day because nikabaki all of a sudden niko peke yangu, nikasema I didn't sign up to be this. Sijui umenielewa?
Give me a single parent. Oh, you had to stay with that.
Yeah, but it was a single, single everything, single.
Ofisini sasa unajua vitu haviendi, umeona, you know you were gone. But anyway, we overcame. We overcame. Think it.
I think kipindi hicho there's something called postpartum depression, unajua?
Mm-mm.
It's something, ni topic ambayo ina come up sana siku hizi, but most women go through it. Unakuta baada ya kujifungua sasa sijui it's hormonal imbalance, lakini nakumbuka when Gina alivyozaliwa alikuwa analia.
Yeah.
Oh, alikuwa analia, the baby would not stop crying.
Yeah.
Una pump, unakamua maziwa mpaka your nipples are bruised. Mtoto haachi kulia, haulali mchana, haulali usiku. Kuna kipindi I couldn't even shower because nikimweka chini analia.
Analia.
Hatuna dada. Kuna kipindi nakumbuka ikabidi mtoto mkubwa kidogo abaki kunisaidia. So all that was overwhelming. Unakuta unashindwa hata kumuenjoy mtoto wako, unaelewa eh? Because you start to think, what's wrong with me? Nini shida yangu? Nini shida na mwanangu? Mbona analia kila wakati? I'm not producing enough milk. I'm failing as a mom. It's some sort of depression, unajua eh? And then kumbuka wewe hapo unabidi uamke asubuhi uende kazini.
Yeah.
Ukirudi hamna kupumzika, because mimi nategemea ukirudi unipokee, because I'm thinking I'm going through hell all day, niko mwenyewe na watoto na nini na mshono na nini, but kumbuka pia na mwenzako yuko kazini all day.
Yeah.
So you come home, you're frustrated. Unakuta nyumbani na mimi tayari nina frustration zangu.
Yeah.
And then you end up feeling like mwenzako hakusaidii enough because you feel like mimi nashinda na mtoto siku nzima, wewe unarudi kwa nini unalala? You don't deserve to, I deserve to sleep. You hold the baby while I sleep. Forgetting kwamba na yeye alikuwa kazini. So it was quite an overwhelming experience. It was the first time ninaipata kwa sababu with Jean ndo nilipitia uzazi, I'd say mwenyewe, kwa sababu it was just me and you, wewe ilibidi niende kazini. So I'm at home alone, no dada, no nothing.
Yeah.
It ended up being a very, very stressful situation kwangu. Kuna kipindi kifika nikaona hapa kwa kweli hapa unajikuta unalia, unakaa tu mwenyewe una raha, unaanza kulia. You start to have negative feeling towards the baby, you start to have negative feelings towards mwenzako, huyu hanisaidii, mtoto ananichukia, labda I'm not a good mom, I'm failing.
Yeah.
And unajua, kumbuka HQ home base, na mimi ni last born, ni mama. When all else fails, nitakimbia, nitapiga magoti nisali, nitarudi kwa mama. So I was like, acha nirudi. But it was quite therapeutic because nilimkuta pia Danili Digna yuko kwa mama, alikuwepo na yeye na mtoto wake mdogo. Kwa hiyo nikafika nyumbani kwa mama, kuna dada, and you know mothers are mothers, eh? Umefika kwanza umechoka, chuchu, leta mtoto. So you get time to rest. Tufika kule mtoto akaacha kulia. Mtoto aliacha kulia. Of course alipata shida kidogo ya constipation, tumebadilishia maziwa. But from then on mpaka turudi nyumbani, he was a brand new baby. But your experience was very healing for me. But I can understand, unajua postpartum depression, especially for pregnant women, haiongelewi na inawapata wanawake wengi na ina affect pia hata na waume zao, and people don't know. Na ndio kipindi hicho unajua wanasemaga wanaume wengi they stray because they feel like attention haipo kwao, inakuwa kwa watoto.
Yeah.
So it's a challenging period na mimi ilinipata kwa kweli. But like you said, we overcame.
Yeah.
How did we overcome? Nilienda kwa mama. I came back feeling much better. I was a brand new, I was re-energized.
You are.
Yeah.
Okay. Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante. Kulea sio kazi ndogo.
Sio.
Kulea is no joke.
Sio. Sio kabisa. Na wewe?
Eh?
What moment for you the worst?
For me, the worst moment? I can't say there's a worst moment. Unajua mapito, this life, it's ups and downs. Kuna na pia matukio, mpiga matukio mwingi ni mimi. Kwa hiyo mkono wangu uko kwenye vingi, so I can't isolate what's one thing you did, but what I can say is ups and downs zipo. But I think it helps understanding that no one is perfect. I think expecting perfection from mwenzako is really unfair, simply because no one is perfect.
True.
So, and nothing is unsolvable. Hamna ambalo haliwezi kuongeleka as long as I guess you are aligned in vision. Unajua eh? Jamani, we still want kuwa pamoja, ndio. Tunaelekea wapi hapa na hapa? Limetokea hili na hili, how do we fix it? How do we make sure it doesn't happen again? I'd say communication is a big part of it.
Kuyajenga.
True. Kweli.
Kuyajenga. Yeah. That's it. Communication and
Nikikunyimaga hela unakasirika.
Ukininyima?
Hela. Unakasirikaga sana sana.
Ehe.
Sio ubaili, ni budget.
Hapana, pia najisikia vibaya kwa sababu mi mpaka nikuombe nahisi unayo na unaweza kunipa. Unaelewa, eh? Kwa hiyo usiponipa pia naanza kuwaza kwa nini unipi?
Sasa kama ina kazi nyingine.
Kwa sababu mimi siwazi hivyo, nawaza unampa mtu mwingine. Si unanielewa? Kwa hiyo then inabidi ninune.
Ya, sawa. Haki yako. Lakini uipatagi?
Eh?
Uipatagi mwishoni?
Nini? Hela?
Hiyo hela.
Of course nikishanuna inabidi unipe. Yaani inabidi niombe kistaarabu. Alafu nikisha when all else fails then inabidi ni apply last born wangu.
Yeah. Basi sold. Hivyo hivyo unasusaga.
Kweli nasusaga.
Yeah.
My next question. Kati ya mimi na wewe kwenye huu uhusiano, nani mgomvi?
Nani?
Nani mgomvi? No.
Wewe. Wewe ni mgomvi sana.
No, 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 no.
Subiri, subiri, subiri nikwambie.
No. Mm-mm.
Wewe ni mgomvi sana Mona. Wewe ni mgomvi.
Lies, Godfrey.
Sikia nikwambie, beef la gardener unaweza kuniletea mimi likanihusu.
Lie.
Mnagombana huku kuhusu maua yenu na kuja mimi kuamshwa.
Labda mimi ni mgomvi na watu wengine lakini sio mgomvi na wewe.
Wewe. Sasa mimi ndo chief mgomvi recipient.
No, I think that's like, sababu gani? I think mimi hapa ndo muongeaji sana. So automatically watu wakiniona then they think Mona that's the crazy one. But I think mwenzangu Simba mwenda pole hapa ndio unaongoza kwa matukio. Sema yako ndio yale ya chini kwa chini anayajua Monli tu. Sema mimi hapa shida zangu ndio hivyo, naongea na gardener, kasikia jirani, kasikia nani nimeleta kwako. Wewe mwenzangu pss, mabomu ya chini kwa chini pa.
Mgomvi ni wewe.
Tu. Impact anaipata Monli peke yake.
Mgomvi ni wewe. Mgomvi ni wewe tu.
Mimi sio mgomvi, I'm more outspoken.
Yote yanayosema leads to ugomvi, all those ugomvi tu ugomvi.
Na Mimi I don't know about ugomvi, na mgomvi hivi ni wewe.
Kuna siku ulikuwa na you were pregnant na G nafikiri. Naelekea ofisini. Hatuishi wote though at that time. Ulikuwa nipitia somewhere, I think. Yeah, ulikuwa nipitia somewhere. Kaja, unakunywa chai sijui kwenye thermos. Kunywa. Baada ya muda nikagundua something's wrong, nikasema let me drive. Nakumbuka? Ukakaa. Sasa kwenye gari si watu tunakaa, mimi nakaa hivi. The driver umekaa vile. Mtu wangu, si inabidi tu tuangalie mbele. We safari nzima unaangalia pembeni.
Because I was upset.
Na unapumua. Nakuuliza nini shida? Yaani you are livid, yani livid.
Kama Scania. Hasira, yani unapumua hivi.
Kama chura unafura.
Unafuka.
Hivi warthog ni mnyama gani?
Yes.
Warthog.
What?
Warthog.
Ngiri.
Ngiri, ulikuwa kama ngiri mtoto.
Stop. Wanasemaga mbogo. Unajua mbogo ya kasika buffalo.
Mbogo ulikuwa unatoa mahewa yale. Anyway. Tunafika mimi, so I started getting worried, nikajua mimi ndo nimecause kitu. Tunafika ofisini, tunashuka, unamwambia, ukamfokea yule secretary. Mwage chai. Nikasema nini shida? Mbona why you? Ukasema umeniwekea sukari nyingi kwenye chai. Sasa jamani, ofisi nzima ilikuwa inataka vile yani unataka kuchenjeza, wewe ndio mgomvi, wewe ndio mgomvi.
I know. Sio mgomvi.
Chai ungeweza kumwaga hiyo chai.
No, mimi sio mgomvi. Ni kwamba tu mimi kitu kikinikwaza lazima niseme saa hiyo siwezi. Lazima nikwambie saa hiyo hiyo umenikera, nimekasirika because
AKA mgomvi.
au nikisusa ninategemea uje uniulize. Na nategemea uje uniulize mpaka nikwambie. Ukiniuliza sijakwambia, jaribu kitu kingine, nipe chips mayai, sijakujibu, nipe hela. Try something. But stop.
La sivyo ugomvi.
Anyway, so how do we resolve them?
Imechukua muda mwingi to come to realize how to resolve. Na it's different from couples nyingine kwa sababu we have to resolve also for business.
True.
Hiyo mtu mwingine anasema tunasusiana wiki. Mimi na tukisusiana wiki tunalala njaa.
Oh yes.
And at first you ndio every couple mna ile mmekasirikiana, unaona? Na ilikuwa inachukua siku 3, siku 4, nini nini. Na hata kama mkifanya kazi mna force, lakini siku hizi the solution is address it then and there. If it's addressable, if it's fixable, address it then and there.
I'd say mwanzoni kabisa, I think I'd say you were the mature one between the two of us. Wewe mwenzangu ndo ulikuwaga unanikalishaga chini, muona umekasirika nini, kuna nini, nini kimetokea? Hey, what is the problem? How do we solve it? Pa, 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 pa. Tukaenda baada ya muda tukaanza kuwa tunakasirika wote.
Tukakasirika, tukaanza tu tunanuna wote.
Ugomvi.
Mwenzangu ukaacha kuwa resolver, ukaja kuvimba kama mimi.
Ugomvi. Yeah.
Tukavimba, nadhani ukaona hapa tukivimba wote hatuendi kokote. Siku hizi all of us have had to be mature. Shida ikitokea, jamani, tukae. What is this? What is that? But I think I would say kuyaongea, communication, because kumbuka pia
Which was the solution from the beginning. Alafu nasema mimi ndo mgomvi. Mimi nijaribu kuongea tangu mwanzoni.
lakini sasa mimi hapa sikukuonyesha kwamba I'm very mature from the beginning. Mimi I've always been emotional and erratic. Wewe ndo mwenzangu ukaja ukaamua kumatch my energy, ukaona hii energy haifai, let me go back to my energy, twende na wewe kwenye energy yao.
Hii mbogo hii.
Kwa hiyo yes, I'd say communication, sababu unajua ukikosana na mtu ukakaa nalo kwanza, especially for us women, kwanza huwezi kulikaa nalo hapa. Oh my God, sijui sisi
Monly.
ukisha involve mtu mmoja akakupa ushauri, ukisha na ushauri wa wanawake, I don't know, for most people it's never rudi ukayaongee uko hivi, no, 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 no. Hapana shosti, ni hivi ni vile umekosewa wewe, ni unajua they always tell you what you want to hear. Kwa hiyo kuto kuaddress vitu muda huo huo na kukaa navyo, you leave room for opinions.
True. Wewe unafikiri ni formula gani ambayo imesaidia kibiashara for us to work out kwa muda huu wote? Na is it good? Is it bad? What do you think? Unaonaje?
I think kama tulivyosema mwanzoni, shared vision imesaidia.
Okay. Okay.
I think kitu kingine is recognizing talent ama uwezo wa mwenzako, because I recognize your talent.
Okay.
I recognize it to a point that I know it's rare, it's special, and sitaipata kwingine.
Okay.
Sijui unanielewa?
Yeah.
So not only can I recognize your talent, naweza kuiappreciate kwamba najua Godfrey is an asset hapa, anafanya hichi na hichi na hichi, kazi yake ni nzuri, is able to improve himself. So I think that's one. Lakini pia it's good kwa sababu gani? Kama unafanya kazi na mwenzako, tuna, let's say hichi ni kikapu, wote tunaweka humu, you understand? Wote tunafanya kazi kuweka huko, which is different than wewe una shughuli zako, mimi sijui unafanya nini, ila zinaenda wapi, zinafanya. Now I know everything we do tunafanya pamoja. So we are all pouring towards one basket. Najua kabisa hapa future ya watoto, malengo, inaondoa pia ile mistrust between couples. Si unanielewa? Finance is a sensitive point kwa couples. Kwa hiyo I feel like it's much less of an issue kati ya mimi na wewe simply because tunafanya kazi pamoja. We are both directors kwenye biashara, so there's transparency in kinachoingia na kinachotoka. So I think it's a good thing. Wewe unaonaje?
I'm in it. Tunaifanya, so it's got to be a good thing or else I'm crazy. Kwa hiyo, yeah, mwisho wa siku, it's a good thing. It's a good thing. Ingawa kila mtu tuna investment zetu, tuna property zetu na nini na vitu, lakini for the majority tunachokijenga hapa katikati central is bigger than us. Kwa hiyo that keeps us grounded kuendelea kufunction pamoja. Imeshafika point sasa hivi tukikwazana to the point of we can't work together, you have to think of vitu kama Diko, the company, the vitu gani huko, and it brings you back to sikiliza. What was the goal in the beginning? Unajua, whereas tungekuwa tu it's just you're my wife or even my girlfriend or whatever, alafu mkafanya kugomba, there's less to lose. You get my point? There's sikia kwanza, nenda kwenu kwanza, kae kwanza kwenu, nitajipanga.
Oh, but because like we are married, so much is intertwined.
There's a mission, there's a mission, there's a mission to build here, you know? Kwa hiyo inakurudisha back to the roots every time in my mind.
Do you feel like una uwezo wa kuweka saa ya biashara ni saa ya kazi, ni saa ya biashara, unaweka personal feelings aside? Do you think you're able to kata ule mstari very clearly kwamba sasa hivi mimi ni mume, sasa hivi mimi ni business partner, or do you think everything comes together to make this what it is?
Mwanzoni everything comes together kama una mix, tuna mix. Lakini as movies zinazidi kuongezeka, I can separate the two easily. I do separate the two. Ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Naweza nikagombana na mteja kuhusu bei, lakini nikaja nikadai nipike kuku wangu. Unaona?
Two different things. We don't discuss that client mpaka imalize hiyo discussion. Tule kuku, tucheke, tufanye nini. And then deal ikipita, nikakufuata pia, hata kama ulikuwa unalia, nikamwambia, "Mbona sikia, acha kulia, sikiliza hii. This and this much is coming in by next week, you need to be here and here, fanya hivi." You know?
Yeah.
So I've learned to, lakini pia inachukua umri, inachukua muda.
I don't think hilo swala mimi nimeliweza bado.
Hujaliweza.
Bado because
Hujaliweza.
like kama umenikwaza then I'm upset.
Hujaliweza, hujaliweza.
Even when it's time to work nitafanya kazi, but
Hujaliweza.
yes, kwa hiyo hapo I'd say ni changamoto, but for the most part I try.
But that's why I have to put extra energy kwenye hilo.
Yes, lakini sasa wewe ndio mwanaume, wewe ndio kiongozi, so as you should.
Silalamiki, nasema tu. I've had to be more sensible in that manner kwamba okay, fine, umeamka umekwazana, but listen, kuna mtu pale kashalipa advance, you can't play games. Mbona amka twende.
Yeah.
Tunanuniana the whole trip, but the job gets done na ikiisha unachekeleaga.
You get there and you do the job.
Ukishaona end result unachekelea, unafurahi. So end of the day hata sikuibidi nikubembeleze. You just saw the good job, you're happy, money's there, tap, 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 maisha yanaendelea.
True, true.
You know?
Sometimes ugomvi wengine hata muongelee.
Yeah.
Mnafanya kazi, things happen, vitu vinaisha juu kwa juu.
Yeah.
Swala zima la simu, unalionaje about couples kupitia simu ya mwenzako, kuwa na access na simu?
Simu yangu yenye M-Pesa au simu tu baki yenye kawaida kawaida?
Kwani una simu ngapi?
Mimi na moja, lakini wewe unataka yenye M-Pesa au na simu moja, line tatu.
Umejisnitch ndugu yangu. Sisi hujui mimi nina M-Pesa na haina M-Pesa.
So unataka ipi?
Sound hiyo.
Eh? Unataka ipi?
Wewe naenda kukupekua leo, kuna kitu umeweka sehemu.
Cheki. Nipe No.
Ehe, unasemaje kuhusu hilo swala?
Generally, sasa huu sio ushauri. I don't mind. Mimi check my phone. Ukikuta humo, if you're checking my phone, I know you're checking my phone. Na ukikikuta humo,
Ulikiacha nikikute.
no, it's fair game. My responsibility. Kitakachonijia, kitanijia. But sio ushauri kwa wengine wafanye hivyo. Hiyo sio ushauri. You get my point?
Kwa unasemaje?
If
Wewe unapitia simu upitii?
simu yako wewe?
Eh.
Sio zoezi la kufanya kila siku. Natumia simu yako. Natumia kila siku. Nashika simu yako, nafanya nini, na I do my things, but lengo langu sio kukukamata na kitu. Ikitokea message nimeshika simu, oh shit, okay. Let's deal with this. Lakini siamki kusema sasa leo ngoja niende kaoge kwanza, nimpekue kwanza, nimnyooshe huyu. Really I don't, because utayakuta tu, kwani lazima simu, utayajua tu, utayaona tu. Siku za mwizi,
40.
rushing to the disaster doesn't help much. Yeah.
Mimi mwenzenu I say check, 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 check. Check, check. Yaani unajua wanawake tuna intuition. Ukihisi tu kitu check. Mimi I check. I check. Whether it's there umeiacha na icheki. Sometimes hata hujui nina cheki.
Najua unacheki simu, ndio maana nikasema mimi sishauri.
I check because mwenzangu.
Shauri.
Eh? Yes, unajua mara nyingi unachokitafuta utakipata huko, but bora ujue ukweli. Bora ujue ukweli. So I'm not against kucheck simu. Check. I check mine, I'll check yours. Check. Utakachokuta umekuta, you deal with it accordingly. So, after 10 years, baada ya miaka 10, tutakuwa pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think it's due that I give you your flowers. I think you're an amazing, amazing person. First, you're one of the smartest person I know. Very, very talented. I love you for so many things. First, I admire you. I think your talent amazes me. I like how you like to better yourself. I like how you do your craft. I love you because you're responsible kwa kweli. Majukumu yako unayatambua na kwa kiasi kikubwa sana unajitahidi kuyatimiza. I love you because you're supportive. You're very, very supportive. You hold my hand through it all, through most of it. Almost all of it. I appreciate you for that. You're very loving. You're kind. You give me space to be myself.
Crazy.
Yeah, no, but you try to put me in a box. Najua unajua sheria zako, mbona usifanye hivi, usifanye hivi, sheria, unajua mke wa mtu, usifanye, usifanye. But for the most part, you let me be free.
Try.
Yes.
I love you for that. I think you're a good dad, you're a good husband, you're my best friend, you're the best. And you try. Hata unakosea.
Kwani lazima
I will unakosea, but I will say utakubali kosa and you will try to rectify it, which is very mature. You know, you don't go all the way right, but you try. I appreciate you for that.
Thank you. Asante.
Umenichekia kama vile.
You know this. Sikia. Thank you. Thank you for that.
You're welcome.
I have much stronger but less words. Huh? Mi nataka nikwambie, you're special, very talented. Now the world can see it. Dunia inaiona. I don't have to prove it. I don't have to say where. Dunia inaona. The world can see you. You're Mona now. Only. You know? You're caring. You're loyal. You're smart. You've taken my seed and made it into a forest. Not the kids. I mean money and you've taken the house, made it into a home.
You've multiplied.
And but unafanya majukumu yako kwa bidii ambayo sijai kuona. You care. You have my back all the time. I know I can go into war and someone has my back. Sometimes you don't even feel that with friends you grew up with. But I feel it with you. I felt it with you. I've put it to the test. 10 years sio mchezo. You've held it down. We've gone through tough times, even financially, emotionally. We've lost people in the way. You've held me down. You've held me down. We've held each other down, but you've held me down. It's not easy. It's not going to be easy. Bado tuna mbali pa kwenda. But safari imekuwa, it's been quite the journey, homie.
It's been a pleasure.